Miongoni mwa vitu ambavyo vimenifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo lepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu. Kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote zidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa inapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz kupitia Insta feed yake. Kaandika ukurasa mrefu sana usiku wa jana kuamkia leo, lakini pia aliambatanisha na picha za harusi zikimuonyesha yeye pamoja na Zuhura wakifunga ndoa, lakini pia akifungishwa ndoa. Lakini sio yeye Diamond Platnumz peke yake, wameshia watu tofauti tofauti akiwemo Mama Dangote, lakini Wasafi Media, lakini na watu wa karibu wengi wa Diamond Platnumz. Maneno yamekuwa mengi sana juu ya swala hili la harusi. Watu wamesema vingi sana, kuna waliompongeza, kuna Babu Tale, kuna watu wa karibu wengi, mastaa wengi, kina Zailisa wametoa pongezi kwa Diamond Platnumz kwa kufunga ndoa. Lakini mpaka sasa hivi Zuchu hakuna alichoshare kwenye Insta feed yake kuhusiana na swala zima la harusi. Ni upande wa Diamond Platnumz na ni ndugu wa Diamond Platnumz, wazazi wa Diamond, lakini na watu wa karibu wa Diamond ndio walioshare video ama picha zikimuonyesha Diamond na Zuchu wakiwa wamefunga ndoa. Na kuna baadhi ya video ambazo zimeonyeshwa kabisa kabisa bibie Zuchu akimuita Diamond Platnumz after ndoa mume wangu. Lakini kingine kilichokuja kuwashangaza mashabiki ni baada ya Harmonize kushare kupitia Insta story yake kututaka tuwe makini kwamba na kumaanisha kwamba Diamond Platnumz amemuoa Zuchu ili aendelee kubaki kwenye lebo. Ni maneno ya ukakasi kidogo ambayo ameandika na ametumia misamiati, katumia Kiingereza humo ndani. So it's like kuna vitu vinavyoendelea. Je, ni kweli Diamond Platnumz amemuoa Zuchu ili aendelee kubaki kwenye lebo? We don't know. Lakini pia wambea wanasema kina Mange Kimambi, wambea wengi tofauti tofauti, kama unaowajua wewe wa Instagram, wanasema kwamba ndoa hii ilikwishafunga muda mrefu na sasa hivi Zuchu tayari alishapewa taraka yake. So mambo ni mengi sana yanayoendelea na tujui ni nini ambacho ni cha ukweli. Je, ni kweli Zuchu? Je, ni kweli Zuhura ameolewa ama ni maneno tu na watu wanavyosema kwamba ameshakwisha pewa talaka tatu? Je, ni kweli? Endelea kutazama Galaxi Media ili uendelee kupata taarifa zaidi zitakazokuwa zikipatikana juu ya swala hili la ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye. This is Galaxi Media. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.